Ya uongozi wa chama katika uchaguzi utakaofanyika katika mkutano mkuu wa chama ambao unaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu. Baada ya kutafakari na kushauriana na watu mbalimbali, viongozi, familia na kadhalika, nimeona kwamba niombe tena nafasi ya kiongozi wa chama, nafasi ambayo nimekuwa nayo mpaka sasa toka tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2015. Na kwa mujibu wa katiba yetu mihula ni miwili. Kwa hiyo naomba muhula huu wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya ACT-Wazalendo kwamba ukigombea nafasi huruhusiwi kwenda zaidi ya vipindi viwili. Kwa mimi nimeshatumikia kipindi kimoja na nataka nirudi tena kwa wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kama nitakuwa nimepitishwa na kamati ya uchaguzi kuwa mgombea, kama nimekidhi vigezo, niende kwa wanachama ili niwaombe tena waniongezee kipindi kingine. Na nataka kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wanachama wa ACT-Wazalendo waendelee kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama chetu. Hakuna nafasi ambayo ipo kwa ajili ya mtu kwenye chama chetu. Kila nafasi inapaswa kugombewa na vikao vinavyohusika kuweza kufanya uchaguzi, kwa sababu tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa demokrasia inachukua mkondo wake kwa namna ambavyo tunavyoamini sisi demokrasia inavyopaswa kuwa.